Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutengeneza invoice. Jinsi ya kutengeneza invoice au sema kwa Kiswahili bili inayokuletea orodha ya bidhaa zako na bei automatically kwa Excel. Hapa natumia mfano huu afu utajifunza mfano huu. Kwa mfano labda hii nimechukulia kama na stationery New Valley Company Limited, na ni anwani hiyo hapo, namba ya simu, TIN namba hiyo hapo, tarehe hii hapo. Hapo kuna tarehe tumeweka tarehe ambayo ni automatic kama inaenda tarehe sasa na tarehe ya tarehe 24 mwezi wa 11. Kwa hiyo hapa unaandika tu nini jina la huyu unaoandikia hiyo invoice, hiyo bill. Na bill huwa zinakuwaje? Kwa mfano manunuzi ya serikali mara nyingi wananunua kwa bill, kwa invoice, kwamba unakuletea quotation unajaza, baada ya hapo unapelekea bidhaa hizo unakuwa umejaza na delivery note, unaisign, ushaisign. Baadaye sasa baada ya muda au siku hiyo hiyo unaandikia nini? Unaandikia invoice ili yani kudai sasa malipo yako, unaandikia bill. Sasa sio lazima iwe serikali tu, hata wanunuzi binafsi, kama mtu anasema sana naomba bili yangu, amenunua vitu vingi vingi, sasa anza kusema naomba bili yangu, na ndio unaweza kaandikia katika mfumo huu kwamba bili yako ni shilingi ngapi. Hapa kwa mfano labda amenunua hivi vitu vitatu, vitu hivi tunavipata hapa labda bahasha A4 tatu, inaleta moja kwa moja bahasha A4 kila moja shilingi 200, jumla 300 mara 200 ni ngapi? Ni 600. Na huku tayari nimeshaifunga kwamba hapa kilichojazwa na hapa na hapa peke yake na sehemu za huko juu. Labda kingine akanunua labda tano, labda kwa ya 2 daftari, kwa ya 2 daftari, kwa ya 2 counter book, yes, kwa ya 2 akanunua mbili, kila moja shilingi 2000 na hata shilingi 10,000, amenunua tano. Akanunua labda moja moja kitu gani? Attendance register ni shilingi 800, inakuja shilingi 800 hivyo hivyo. Akanunua labda 12, 12 nini? 12 tuseme binding tape, kila moja shilingi 4,000 inakuja shilingi elfu 12 mara 4,000 inakuja 48,000. Na huko chini inatuletea mpaka jumla kwamba sasa anadaiwa shilingi ngapi, kama anadaiwa shilingi ngapi. Kwa ndio hiyo inaitwa invoice. Kwa baada hapo basi namprintia, tukisema kama anadaiwa shilingi ngapi namprintia, tunafanya nini? Unampatia na wewe unasaini pale kama issuing officer kwamba anadaiwa kiasi gani. Basi twende tujifunze sasa jinsi ya kutengeneza invoice kama hii ambayo itakuwa na moja kwa moja na bei na nini na jumla huko na baadaye jumla na jumla ndogo hapa kama nunua tatu basi shilingi ngapi, ilete pale jumla ya vitu. Na kwa mfano kama nunua tano, tuseme kitu gani? Tuseme mikasi ya kawaida, kila moja shilingi 2,000 na moja shilingi 10,000. Yaani unaweza kupenda tatu kuendelea kujaza. Amenunua vitatu, vitu gani hivi vitatu, labda stakabadhi shilingi 500, 1,500. Kwa jumla kwa nafanya inaweza kuongezeka. Basi tunajifunza jinsi ya kutengeneza invoice kama hii. Na inafanyaje hivyo? Kuna bidhaa ziko hapa ambazo ndio moja kwa moja unazilinki pale kwenye nini, kwenye hii invoice yako. Basi tena tuendelee tutengeneze hii ya kwetu sisi wenyewe hatua kwa hatua. Sio wasema kwamba mimi hii siwezi, ni rahisi mno. Tunatoa pachache tu, hatua kama 9, tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu kama jinsi ilivyo hii. Basi cha kwanza hapa nitafungua document mpya ya Excel, alafu ili kurahisisha hii sehemu niandike orodha ya bidhaa na hapa niandike invoice. Sasa hii orodha ngoja nichukue tu moja kwa moja pale ili nisichukue muda mrefu kuandika, na copy kuanzia pale mpaka pale, moja control C, nakuja pale kwa na wewe utaandika kulingana na orodha ulionayo. Hapa na right click, hapo nabonyeza paste special na paste values only. Okay, hapo na huku naweka katika mfumo wa hela, comma separated, hiki nakiweka center pale, merge and center, afu naongeza size, naweka size 18, alafu na pale nasogeza pia, nasogeza mpaka pale, naweka mistari hiyo borders, naweka 15, size niongeze kidogo. Haya, kwa bidhaa na bei ndio hatua ya kwanza tumeshaifanya hapo. Hatua ya pili, nazipa majina hizi bidhaa kuanzia hapa mpaka hapa, kwamba hizi ni bidhaa. Nimesha select hivi hapa, nakuja kwenye name box hapa naandika jina, kwa naandike bidhaa, bonyeza enter. Kwa tayari nikiselect zote mpaka pale mwisho inaandika hii nini, hii ni bidhaa, hiyo ni bidhaa. Lakini vile vile hatua ya tatu natengeneza table ambayo hiyo table inakuwa na hiyo bidhaa na nini na bei zake, bidhaa na bei zake. Naanzia hapa, hiyo sio namba tatu nazo, kwa naanzia hapa mpaka hapa. Tengeneza table hapa, nabonyeza control T, control T inakuletea alama hii ha? Create table. My table has headers, kwamba table yangu ina tayari ni nini, ina jina nini, jina la hii column. Kama hapa ni bidhaa, hapa nini, hapa ni bei. Kwa naweka tiki pamoja kwa moja. Isingekuwa ningetoa tiki hii kama haina nini, haina headers, lakini kwa sababu ina headers basi naruhusu hapa, basi nabonyeza okay. Kishabonyeza okay, hii table naweza kaipa jina lake. Hii table niite jina la bei, bei. Nabonyeza nini? Bonyeza enter basi. Kwa hiyo tayari nikibonyeza ndani humu table inaitwa nini? Inaitwa bei. Nikibonyeza huko nje sio table. Nikibonyeza ndani humu basi kwenye sehemu ya design hii table inaitwa nini? Inaitwa bei. Basi na save. Na save hii kazi yangu kwenye desktop. Hapa invoice, hapa nasema invoice mpya. Okay. Haya, kwa nakuja sasa kwenye sehemu ya invoice hapa. Tutaanza kutengeneza invoice yetu. Tutatumia orodha ya bidhaa ambazo zipo huku. Haya, okay. Hapo naandika neno invoice. Invoice. Sasa ili tusumbuke, tunaweza tu kubwa maneno moja kwa moja tuweke namba 15 pale, weza enter. Haya, inafuata pale tuandike labda New Valley, natumia jina la mfano tu, hii kampuni haipo. New Valley Company Limited. Post Office Box namba 7 XX3 Mbeya. Haya, namba ya simu na yenyewe ni kukisia 822 8255 0255 77. Haya, TIN kwa TIN namba ya kampuni yako au ya ofisi yako, labda 7P pale 2 dash 8887 dash vyote vile hapa X C 7. Haya, kwa hapo chini naandika kwa anayehusika M stroke S, take mstari pale dash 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 mbili labda hivyo. Haya, hii isogeze huku. Sasa mingapi? 400 tunahitaji 1 2 3 4 wa bei. Hapa bidhaa itakuwa ni kubwa kidogo, kwa tunaongeza kidogo kubwa pale. Kwa hata hii mpaka pale unakuja major cross kwanza, kama kuongeza urefu wa mstari huu, lakini kwa sababu naandika jina hapo na au hapa chini anwani, sio lazima kuweka mstari mstari. Haya, sehemu inayofuata hapa ni hapa tuandike namba, yani namba ya receipt, namba ya hii invoice. Tusogeze huku, hapa nitakuwa na namba ya invoice. Tuweke bold na size tuweke 20 labda, alafu tuta underline hiyo namba, tuweke format ya format cells, tuje katika custom hapa, general type, hiyo tuna namba angalau 5. Kwa mfano kama ya kwanza basi tuna moja ama 0 0 inafanya inajiongeza yenyewe. Hapa tuandike tarehe. Sasa tarehe unaweza katika mfumo ya kwamba tarehe hiyo inakuja yenyewe kulingana na siku husika au uwe unaiandika. Sasa mimi kwa hii niandika basi yenyewe inakuja yenyewe. Nasema tu sawa sana today ile pale, funga mabano, bonyeza enter pale. Kwa hiyo inakuja katika mfumo huu. Kama kompyuta yako katika format hiyo, na right click unaenda kwenye sehemu ya format cells, tarehe utaset, utaweka kama location kama Tanzania. Ukishaweka Tanzania tu basi tayari inakuwa katika mfumo huu ambao sisi tunatumia katika mfumo huu. Ukiweka nchi nyingine inakuwa katika mfumo ambao wao wanafanya wao wanatumia. Haya, kuna nyingine kama bold hapo tarehe bold na ikiwa bold na chini. Basi hapa chini sasa hapa tuweke mstari mmoja hapa, tuandike please pay promptly for the following. Tafadhali naomba ulipie hii bill. Major cross bold na yenyewe control B, italic vile vile. Haya, hapa ni quantity QTY, hapa ni particulars, bidhaa husika. Hapa kila moja shilingi ngapi? Bei yetu ipo katika nini? Ipo katika T shillings. Unaweza kuandika kiasi au kuandika tu hiyo T shillings na inafanya inaeleweka. Tuweke center pale, alafu tuweke bold, alafu tunaweka ndani ya nini? Ndani ya vyombo hivyo. Sasa tuweke mpaka wapi? Mpaka hapa kababu moja mbili, utaangalia tuangalie angalau iwe na sehemu kuandika angalau hata 20 hivi, vitu kama 20 hivi. Hapa tena table yetu hiyo, nani, weka vyombo vyetu hivyo, sio table sorry, alafu tunafuta tu hii. Haya, hapa itakuwa angalau hii iwe ndani ya karatasi moja. Kwa hiyo tunaweza mpaka pale na hii mpaka pale na huko mpaka pale, basi. Haya, Hii hapa mpaka pale tunaweza pale meja cross, afu bado tunaweka center, size tuweke 20 20. Inazidi kwa nini? Haya, takuja hapa kwenye sehemu ya page layout, alafu kwenye automatic hapa naweka one page na hapa tunaweka one page. Kwa hiyo hii tunalazimisha kwa kwenye page moja moja kwa moja zote. Haya, kwa hiyo hapa tunachofanya kingine ni huko chini hapa tunaandika total, wengine wanaongeza na VAT, total NT shillings. Haya pale kwa hii na hii na hii tunaweka kwenye chumba, kwenye vyumba hizi. Twende hatua inayofuata. Ndio invoice yetu imeshakamilika hapo. Ingekuwa ndio zile za kuandika manual, hapa ingekuwa imeshakamilika. Lakini sasa nataka ambayo ni iwe automatic kama ile tuliyoiona ile. Kwa cha kwanza tunaweka data validation hapa. Kwa tunakwenda kwenye sehemu ya data pale. Baada hapo tunaenda kwenye sehemu ya hapa validation, data validation, sio any value, tunaweka kwenye list. Kwenye source hapa unaweza kuandika moja kwa moja source yetu iwe kwenye kutoka nini, kutoka kwenye hii sehemu ya bidhaa. Lakini sasa unaweza kubonyeza F3 ikakuletea vitu vilivyotengenezea bidhaa. Alafu unabonyeza nini? Okay. Alafu unabonyeza nini? Okay pale. Kwa tayari hapa sasa inatetea ile bidhaa yetu ambayo tulichukua muda ule. Kwa hapo unaweza kudrag mpaka mwisho pale hapa, kwamba hapa nikibonyeza na nini tena inaletea hiyo bidhaa husika. Haya, hatua nyingine inafuata hapa sasa kwenye kutuletea bei ya hii bidhaa husika. Tumechagua kwa mfano, tumechagua labda bahasha A3, je, ni shilingi ngapi? Tutatumia VLOOKUP function. VLOOKUP function hiyo ni hatua ya sita sasa. Kwa tunasema sawa sawa na VLOOKUP function hii hapo. Tunaangalia nini? Tunaangalia hiki bahasha kwenye ile table yetu. Nitakuonyesha table kwa nitaweka koma, ile table tuita jina la bei, bei hii hapa. Haya, kwenye bei pale, ile bei sasa ipo column ya pili. Alafu hapo tunataka iwe exact match, exact match kwamba match yani ituletee ile ile husika. Kwa tunaweka comma false, tunafunga mabano, na tunabonyeza nini? Tunabonyeza enter. Tayari tuletea 300 yetu pale, kama hii basi ni shilingi 300. Sasa hapa upande wa kiasi hapa, jumla ndogo ni hatua nyingine, hatua ya saba. Sasa kwenye jumla ndogo hapa tunazidisha idadi mara nini, mara kiasi kwa kila kimoja. Kwa idadi hapa kama ni tatu, basi hapa tuletee shilingi ngapi? Tuletee 900. Tutasema sawa sawa na ile pale mara mara ile pale. Hiki alama cha x cha star kipo kwenye namba 8, kwa hiyo unabonyeza shift alafu unabonyeza 8 kama unatumia keyboard ndogo, lakini kama keyboard kubwa tayari upande kulia kwako kuna sehemu ya star pale juu ya 9, juu ya 9 pembeni kabisa kulia kwenye sehemu ya namba pale juu ya 9 pale kuna nini, kuna hicho star kubonyeza moja kwa moja. Sasa bonyeza enter pale nitatanga kwenye 900. Sasa hizi nataka ziwe katika mfumo wa fedha, kwa hiyo na select mpaka pale. Oho, na select kuanzia pale mpaka pale, na hii hapa naweka comma separated hii.
Tukishaweka kama separated inaleta katika mfumo huu. Nimeweza save, na hii yenyewe nitakuwa ni drag mpaka pale chini ili italetea bei ya vitu vyote ndivyo nitakavyoviweka pale. Na hii yenyewe ni vivyo mpaka pale. Hapa chini ni jumla, ndio sawa sana sum, jumla kuanzia pale mpaka pale. Funga mabano yako, bonyeza enter. Hasa hapa utaona inaletea not applicable, not applicable. Kwa ninachofanya hii formula naibadilisha kidogo, na tena naongeza if function hiyo hatua ya 8. Sasa naongeza if statement kutoa hizo errors. Kwa naandika pale sema if. Sasa hapa if kama is blank, kama iko wazi, kama is blank hii hapo, kwa itafuata kama is blank B12, funga mabano pale. Kama ni kweli basi iache wazi, vinginevyo ifanye haya mahesabu huko. Funga mabano pale, bonyeza enter. Tuone hapa pale yeah. Sio kwamba hakuna kitu, kuna formula, lakini kama pako wazi basi huko yani iache wazi na penyewe. Basi ili kurahisisha hapo tunaicopy hii formula hapa kuanzia hapa pale mpaka pale. Haya, copy pale, bonyeza enter, nakuja hapa hapa na paste ile formula yetu, weka koma ile, funga mabano pale. Kwa nenyewe if is blank B12, basi hapa na kwenye fanya na kwenye iache wazi, vinginevyo basi fanye hayo mahesabu. Ndio maana hii formula if is blank B12 iache wazi, vinginevyo else izidishe hiyo A12 na hii C12, A12 na hii C12, itapata ngapi? Itapata 900 pale. Kwa na yenyewe basi tuna drag tu hiyo formula yetu pale mpaka pale, basi jibu linakuja ngapi? 900 ile pale. Haya, sehemu nyingine ambayo imebakia, basi hii tuweke tu urembo, tuweke urembo fulani, Ctrl X cut hapa, insert umbo fulani labda lile pale, add text, paste pale. Kwa maandishi haya tunaweka size 20 20, alafu na bold, alafu tutachagua format yoyote ambayo ni nzuri kwetu, ile pale hapa. Basi tuongeze na kubwa maandishi kidogo yeah. Hata tunaweka na 20 mpaka pale ni 20 20, alafu na bold. Haya, ngoja kidogo hapa hapa, tike issuing authority kwamba hapa chini mpaka hapa merge and center, assign signature, assign pale hiyo na issue. Alafu vile vile tutengeneze hapa kama duara fulani thick, this one here, hii ya nje, hata maandishi yanaweza yakawa ya angalau ya blue mpaka pale, rangi ikawa ya blue.
Basi baada hapo ndio tutengeneze sasa, tuifunge sasa, tuifunge hii, nabonyeza pale yote, nabonyeza hiyo hatua ya 9 sasa, masuala ya security. Kwa nabonyeza control 1, control 1 kwenye protection hapa tunabonyeza kote locked na hidden, tunabonyeza okay. Kwa baadaye tutakuja kufungua hizi sehemu chache hapa, tuiruhusu na hapa tuiruhusu na hapa tuiruhusu. Tarehe tunaiacha, haturuhusu hiyo sehemu, alafu tutakuja kuiruhusu pale mpaka pale, hizo sehemu chache hizo. Nabonyeza control 1, natoa tick pengine kwenye locked kwamba iwe unlocked kwenye hizo sehemu. Bonyeza okay pale. Baada hapo naweka password hapa, protect with password, toa tick kwenye select locked cells. Password yangu labda niweke invoice kwa herufi kubwa, invoice, bonyeza enter pale, alafu malizia tena invoice, bonyeza okay. Haya, na save. Kwa hapa saizi humu naweza kaandika, lakini hapa siwezi kubadilisha humu kote. Hapa naweza kaandika na kwenye hapa siwezi, na huko siwezi, na hata humu siwezi. Hapa sasa kwa mfano ziwe 6 nini, binding tape inatuletea hapa, ziwe 8 nini, labda lula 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 lula, ile hapa transparent lula 500 500 inakuja shilingi 4,000. Kwa jumla inakuja tayari pale 28 mia ngapi? 28,900. Labda nanunua na limu mbili, rimu kwenye R hapo, rimu A4 tayari inatuletea ni rimu A4 moja shilingi 10,000, ziko mbili 20,000. Kwa hiyo ukajaza mpaka kwa mwisho, au tegemea ukiprint inakuja katika mfumo huu hapa, katika mfumo huu hapa. Kwa hiyo ndio itakuwa hiyo nini invoice yetu. Hapo kisha print ana sign tu mhusika, basi anampatia yule ambaye anampa hiyo bill. Na hiyo orodha kama nilivyosema, orodha ya bidhaa zetu iko hapa, ambao baadaye unaweza kama kuiongeza kulingana na vitu vyako unavyoviuza kama vimeongezeka hapo, basi unafanya unaongeza tena na bei yake pale inakuwepo. Hii table inakubali kuongezeka chini zaidi. Hiyo ndio automatic invoice yetu kwa ambayo ndio somo letu kwa siku ya leo. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments hapo na tutafanyia kazi. Haya maswali yanaweza kuwa labda kama tufanye kitu tutakuwa tunataka kujifunze zaidi, tuandikie nasi ndio tutafanya nitakifundisha. Basi kama nyongeza, tuongeze kipengele kimoja cha password to open. Password to open, kwamba hii ili mtu akitaka kufungua basi kuna password. Nenda pale kwenye prepare, nenda encrypt document, naweka password pale, labda tunataka tuweke invoice, invoice kwa herufi kubwa, na tena invoice. Okay, tukisave pale ya tukifunga hiyo kazi, tukifunga, tukifungua tadai ni tadai password ile pale. Kwa ukiandika invoice naweza utachagua ni password gani, inakuja hiyo, inakuja hii hapa. Kwa hiyo ukishamaliza, kama ni mteja mwingine unafuta tu ile sehemu, delete pale, namba unaandika namba nyingine, labda namba 2 sasa, na jina lake pale utaandika labda Mr fulani au kampuni fulani. Na utaanza tu kuandika pale sehemu hizi moja, moja, mbili na hapa basi, na print unampatia hiyo ni hiyo bili yake. Labda anataka daftari 12, daftari gani? ABCD daftari double line shilingi 1000. Inatuletea sana na jumla pale. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments hapo.
Na zitafanyia kazi. Asante sana na karibu sana.